Naam, ahlan mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima na ubuheri wa afya. Karibu kwenye Nipashe Wikendi na mtangazaji mwenza wa ishara anafahamika kama Yula Nzale.
Na Dula Alias kwa jina la utani Captain J, ambaye kulingana na walinda usalama ndiye kiongozi wa kundi la Wakali Kwanza, ameuawa.
Dula alipigwa risasi na maafisa wa polisi baada ya kudinda kusimama katika mtaa wa Magodoroni, Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Na haya yanajiri wakati wakazi wakimuua mshukiwa mmoja wa uhalifu. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Joto la utovu wa usalama limekuwa likipanda, wakazi wakilalamikia magenge ya Wakali Kwanza, wakali wao na wajukuu wa bibi yanayohangaisha na kuwavamia kila mara.
Huko huko pia uwanjani.
Mitaa ya Kisauni, Nyali na Likoni ndio ililengwa na magenge haya, lakini polisi wanasema wamefanikiwa kumuua mmoja wa viongozi wa makundi haya ya uhalifu.
He has been on our land for quite some years now. He's been the gang leader of Wakali Wao, I think. Wakali Wao, the notorious gang that has been terrorizing Kisauni.
Polisi wanadai kuwa Elias Dula alidinda kusimama alipoamuriwa kufanya hivyo, hatua iliyopelekea yeye kupigwa risasi hadi kufa.
Huyo kijana ameambiwa na huyo polisi surrender, akakataa. Akaambiwa keti chini, akakataa. Mpaka mimi mwenyewe nimemwambia kaka, ukae chini, akakataa katakata.
We are still after them. We are still following some leads. We have some information and we are certain it's a matter of time we'll get the three.
Wengi hapa wana wasiwasi wa kuzungumza nasi, kiwewe kwa kila mmoja ni kutokana na utovu wa usalama. Wanaomfahamu wanakiri kuwa amekuwa sugu na kuwakosesha wengi usingizi.
Kwa kweli huyo kijana Dula hakuwa na tabia nzuri, ni kijana ambaye amenukia na tabia tofauti na vijana wenzake. Mimi mwenyewe binafsi niliwahi kuzungumza naye nikajaribu nimlekeze njia nzuri ile ambayo anaweza kufanikisha maisha yake, lakini ni kama hakunielewa.
Mshukiwa mwingine wa uhalifu na anayeaminika kuwa mmoja wa kundi la Wakali Kwanza aliuawa na wakazi. Si mara ya kwanza kwa walinda usalama kudai kuwa viongozi na wahalifu sugu, hasa makundi ya Wakali Kwanza na wakali wao ambayo yanaonekana kubadili mbinu kila mara. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.